Gĩtũmĩte Isiraeli mage kũrũmbũiya ndeto ciakwa ithenya rĩa kũigua rĩrĩa kwaria na mĩhang'o magongona-inĩ ma njino. Ndiaririe na Isaia ngĩmwĩra andũ akwa mangĩnjigua mahoe na matige maũndũ mao me thahu niĩ na ndĩmaigue.
God is good and all the time. Amen. Oya moko maku igũrũ tũcokie ngatho. Nĩ twagũtĩĩa we wĩ igũrũ mũno gatũrũme ka Ngai.
Amen.
Nĩ twagũcokeria ngatho we wetĩkĩrire kwĩhotha.
Yes.
Ũgĩtĩkĩra kuma igũrũ, ũgĩtiga ũnene na ũthamaki wothe.
Amen.
Ũgĩũka nĩgetha ũkuĩre mũndũ ta niĩ na mũndũ ta ũrĩa ũngĩ.
Oh, yes.
Nĩgetha ndakore no ahonoke agĩe na muoyo wa tene.
Amen.
Nĩ twagũtĩĩa we wetĩkĩrire kũruta mũrũguo.
Amen.
Ona ũtarĩ mwana ũngĩ wetigĩirie.
Oh, yes.
Ũgĩtĩkĩra kũmũneana atuĩke ta igongona itheru rĩa njino.
Amen.
Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũgũkenerera gũitĩka gwa thakame ĩyo.
Amen.
Nĩ tondũ tiga nĩyo tũtingĩgĩa na ũndũ ũcio wa gũtherio kwa mehia.
Amen.
Tiga nĩyo tũtingĩhonaga.
Amen.
Mĩtũnda ĩrĩa Mwathani ahũrirwo rĩ, kũgerera matata ma thakame mĩrimũ itũ yothe nĩ tũhonaga.
Amina.
Rĩu nĩ tũgũgũkumia ona tũgũtĩe.
Amina.
Nĩ tũgomanĩte kĩũngano-inĩ gĩkĩ Ithe wa matu-inĩ.
Amen.
Na nĩgetha tũnyihe gũtarĩ mũnene ona kana mũnini.
Amen.
Nĩgetha tũkũgathe na tũgũcokerie ngatho.
Yes.
Rĩu thakame yaku ĩrotũtheria.
Amen.
Thakame yaku ĩrotũhonia.
Amen.
Thakame yaku ĩrotũcokanĩrĩria.
Kwa jina la Yesu.
Tũrotuĩka ciana cia ũthamaki.
Amen. Amen.
Harĩa hothe ũthiaga ũtigaga weka wega.
Amen.
Mwathani cera nĩgetha ũhonie arĩa arwaru.
Yes.
Na arĩa mohetwo ũmohore.
Yes.
Arĩa merĩtwo matirĩ kĩene.
Amen.
Arĩa mathikirwo magĩteo kũndũ kũraya.
Amen.
Ũmagĩre na ũndũ wa guoko gwaku kũrĩa kũrĩ hinya.
Amina. Amen.
Tũcerere na warie na ithuĩ nĩgetha tũigue ũrĩa roho waku ekwenda kwĩra kanitha.
Amen. Amen. Amina.
Rĩĩtwa-inĩ rĩa Kristo Jesu nĩkĩo twahoya.
Amen. Amina.
Sema amina.
Amen.
Igũrũ na thĩ ũkĩiganĩra atĩ ngĩtuĩke gĩtũro gĩaku. Ngai wa itungati menya ũndige ndũrĩrĩ menyete gũkwĩhoka. Mwathani wakwa, Mwathani wakwa, kaĩ wandiga ndĩna maithori. Mwathani wakwa, Mwathani wakwa, kaĩ wandiga ũngĩgwĩtaga. Nĩatĩa ũndekire ũtangĩohera atĩ nĩkĩo ũhingĩire matũ. Kĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũhe harĩ we nĩkĩgĩraga moko-inĩ mathũ. Mwathani wakwa, Mwathani wakwa, kaĩ wandiga ndĩna maithori. Mwathani wakwa, Mwathani wakwa, kaĩ wandiga ũngĩgwĩtaga. Menya ũire ngoro Mwathani ũiririkana atĩ we ũrĩ Ngai. Wĩ mũtaũku kwĩ ngai ciothe nguonagĩrĩra wĩ Ngai kũrĩ. Mwathani wakwa, Mwathani wakwa, kaĩ wandiga ndĩna maithori. Mwathani wakwa, Mwathani wakwa, kaĩ wandiga ũngĩgwĩtaga. Niĩ ndirĩ Ngai ũngĩ ngũinamĩrĩrwo na ngoro ici ingĩ ciaheo igacwa. Iherithia rĩaku kũrĩtua mwago amu niĩ mwene ndĩ gĩkeno gĩaku. Mwathani wakwa, Mwathani wakwa, kaĩ wandiga ndĩna maithori. Mwathani wakwa, Mwathani wakwa, kaĩ wandiga ũngĩgwĩtaga. Mwathani wakwa, Mwathani wakwa, kaĩ wandiga ndĩna maithori.
Kaye.
Mwathani wakwa, Mwathani wakwa, kaĩ wandiga ũngĩgwĩtaga.
Ĩ Sema amina.
Geithĩria andũ erĩ ũmere karibu sana thĩinĩ wa ibada ya mũthenya wa ũmũthĩ.
Salimie watu wawili, waambie karibu sana katika ibada ya siku ya leo.
Mũgeithie mwĩre wũigue wĩ harĩa hagĩrĩire.
Salimie, mwambie uko mahali ambapo panafaa.
Mwĩre wũigue wĩ harĩa hagĩrĩire.
Mwambie hisi ya kuwa mahali alipo anafaa katika nyumba ya Bwana.
Wĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Hallelujah.
Haleluya.
Ngoro yakwa ĩna thayũ kũhonoka na gwĩtigĩra Ngai.
Moyo wangu na amani na pia kumwogopa Bwana.
Sema amina.
Amen.
Niĩ ndĩ ta mũthikabu kana mũthĩnjĩri,
Nikiwa askofu ama kuhani,
no ngaigua nyihĩte harĩ Ngai mũno,
nahisi kunyenyekea mbele za Bwana,
nĩ tondũ kanitha wa CRJ
kwa kuwa kanisa la CRJ
nĩ kanitha ũmwe ũthurĩtwo nĩ Ngai kuma igũrũ.
ni kanisa moja limeteuliwa na Bwana kutoka mbinguni.
Nĩ kanitha ũmwe ũthurĩtwo nĩ Ngai
Ni kanisa moja limeteuliwa na Bwana kutoka juu sana.
kuma igũrũ mũno. Sema amina.
Amen.
Nĩ kanitha ũmwe wa makanitha marĩa Ngai endaga kũigua kĩrĩro na mahoya mao.
Kanisa mojawapo yale Bwana anapenda kusikia maombi na kilio chao.
Igũrũ mũno kwa Ngai.
Juu zaidi kwa Mungu.
Ngai nĩoĩ nĩ kũrĩ handũ he kanitha wĩtagwo CRJ,
Mungu anajua kwamba kuna kanisa laitwa CRJ
Church of Revelation of Jesus Christ.
of Jesus Christ.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Church of Revelation of Jesus, kanitha wa mahoya, kanitha wa ngwatanĩro.
Christ. Kanisa la maombi, kanisa la ushirika.
Sema amina.
Amen.
Na sisi ni mlima wa moto, Mountain of Fire, mlima wa moto.
Oh yes. Fire. Amen. Amen.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Ihoya rĩakwa no rĩmwe kũrĩ Ngai wa matu-inĩ.
Ombi langu ni moja kwa Mungu wa mbinguni.
Aha.
Nĩ kũrĩ na andũ makoragwo mathurĩtwo nĩ Ngai kũna
Kuna watu waliochaguliwa na Mungu
tangu azili, tangu wakati waliumbwa,
haswa.
Amen.
Amen.
tangu wakati waliingia ndani kwa matumbo ya wazazi wao.
Yes. Amen.
Yes. Walitengwa na Mungu, walichaguliwa.
Amen.
Mungu akasema ya kwamba hawa ni mabaki wangu.
Amen.
Na ndiposa Mungu anamwambia Elia, sasa lazima basi urundi ukamwagilie Elisha mafuta.
Amen. Yes. Amen.
Maana kama wewe umechoka, kuna wengine hawajachoka.
Yes. Yes.
Kama wewe mwenyewe umekufa moyo, kuna wengine wanatamani kunitumikia.
Amen. Yes.
Pale Roho wa Mungu na Mungu akamjibu, niko na manabii wengine 700 hawajawahi inamia miungu za Baali.
Amen. Yes. Amen.
Oh yes.
Yes.
Wakati mwingine ni vizuri, ni wega kwĩiguaga,
Ni wakati mwingine wewe unajisikia
ni wega gũtigagĩrĩra nĩ tũtherete kuma na thĩinĩ.
vyema, umehakikisha umetakasika mpaka ndani.
Kando ya kuwa mili inatamani, lakini mioyo inatamani, lakini mili inakosa nguvu.
Yes. Oh yes.
Rĩmwe nĩ wega twĩiguage ta andũ mathurĩirwo igũrũ, ta andũ mathurĩtwo na wendo na mũbango wa Ngai.
Wakati mwingine tujisikii. Watu walioteuliwa juu, watu waliochaguliwa na upendo na mpango wa Mungu.
Tũrathimwo nĩ Ngai.
Amen.
Amina.
Roho wa Ngai no ende kũrutithania wĩra na maroho maitũ.
Roho wa Bwana anapenda fanya kazi na maroho yetu.
Mũndũ ũmwe nĩauge amen.
Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
Kũrutithania wĩra na maroho maitũ.
Kufanya kazi na maroho yetu.
Rĩrĩa tũikarĩte na mũikarĩre ũrĩa mwega, mũikarĩre wĩna ũthingu na ũtheru, mũikarĩre ũngĩtũma Ngai akũrutĩre ũira
Kiwa tumekaa vizuri, kaa na utakatifu na usafi, kaa vile Mungu anaweza kushuhudia.
bila kuongozwa na tamaa na kiu ya mwili.
Yes. Oh yes.
Ujua tayari Mungu amekuchagua.
Amen.
Amen.
Kando ya yale mambo unaona, kando ya hiyo maisha ya kukula na kukunywa, Roho wa Mungu wakati mwingi anatamani afanye kazi na wewe, afanye kazi
Yes. Oh yes. Yes. Amina.
Na mimi.
Amen.
na wewe.
Oh yes.
Lakini anapozurura, anapozunguka, anapotafuta usiku mzima na mchana mzima, Roho wa Mungu usiku na mchana anadondokwa na machozi, analia, anaombolesha.
Yes. Amen. Yes. Oh yes. Yes.
Maana wale walichaguliwa ni wale wanakaa maisha ya kujisahau,
Yes. Oh yes.
wale wanasomwa katika register ya mbingu.
Yes.
Anaposhuka hapa awatafute kwa majina, wale watu wako very busy.
Yes. Yes.
Anapojaribu kuwaita na majina hawapati, maana wamechotwa na mambo yao.
Oh yes.
Roho wa Mungu akitaka kufanya kazi na watu wale ametenga na wale amechagua, lakini wako busy sana kwa shughuli zao.
Yes. Yes.
Ufalme wa Mungu umefananishwa na mtu mmoja aliyekuwa tajiri, aliyekuwa ni mfalme, akawa na kijana yake.
Mm-hmm. Amen. Yes.
Wakati umefika wa kufanya harusi, maandiko inasema mfalme akaita watumishi wake akawaambia, nendeni mzunguke dunia kote, Mualike watu kwa ibada ya harusi.
Oh yes. Amen. Yes. Yes. Oh yes.
Wale waliotumwa walipata watu wako busy.
Yes.
Wengine wanasoma gazeti, wengine wako ndani ya mitandao ya TikTok, wengine ni saa 9 wako kwa Facebook, wengine hawajaomba na wanasema wameokoka, wanakwenda mbinguni.
Mm-hmm. Yes. Yes. Mm-hmm. Oh yes.
Hawamkutambua waliotumwa.
Yes.
Maandiko inasema kwamba wengine wakapatwa na kisirani, wakakamata waliotumwa, wakawaua.
Mm-hmm. Oh yes.
Mfalme hakuchoka, akatuma watumwa wengine, nendeni mkaribishe watu kwa harusi ya mtoto wangu.
Mm-hmm. Amen. Yes. Amen.
Waambiwe ya kwamba tayari matunda aina zote imewekwa tayari, kinywaji na chakula iko tayari, wao wakuje tu wakule na wakunywe.
Yes. Yes. Amen. Yes. Amen.
Maandiko inasema ya kwamba watu wengine wakapatwa na kisirani, wakawashika waliotumwa wakawaua.
Yes. Amen. Yes. Mm.
Mfalme akaona alikuwa ametuma watu 10 na amerudi mmoja wa kuleta ujumbe.
Yes. Mm-hmm.
Ulitutuma tukiwa 10 lakini 9 wamenyongwa, 9 wamekufa, wameua.
Yes. Wameuawa. Mm. Yes.
Ni mimi tu nimepona nikuje kuleta ujumbe.
Amen.
Mfalme hakuchoka, akatuma tena kikundi ya watu wengine zaidi ya 50.
Amen.
Akamwambia, nendeni mpembeleze watu wakuje tu kwa karamu ya mtoto wangu, wakuje tu kwa harusi, wakuje tu wakiwa wamejitayarisha kukula na kukunywa.
Yes. Yes. Mm-hmm. Oh yes.
Lakini maandiko inasema ya kwamba wakaambia watu, wewe nyamaza, tuko busy na hatuwezi tukakuja.
Amen. Yes.
Lakini mara ya tano kuna wale walisikia wakasema kwamba hawa watu wamehubiri sana, hawa watu wametangaza, wacha tu, kwani harusi ni nini hii, wacha twende.
Yes. Mm-hmm. Mm.
Lakini wakaambiwa kile kinatakikana ni tuwe tuko na mavazi yanafanana, twikire nguo cia mwĩrĩ ũmwe,
Amen. Yes. Amen. Tuvalie nguo za rangi moja, nguo nyeupe.
nguo cia white. Hiyo ndio itafanya ufunguliwe mlango wa kuingia kwa harusi.
Yes. Amen.
Kuna wale walisikia na wakaingia, lakini wakati chakula kinaandaliwa kikuja kwa meza, maandiko inasema ya kwamba immediately mfalme akaingia kwa jukwaa, akataka kujua wale wageni wamehudhuria kwa ibada ya harusi.
Yes. Amen. Yes. Mm-hmm. Amen. Yes. Amen.
Kidogo kidogo basi kwa kona akaona mtu mmoja ambao watu wengine wote wamefanana, wamevaa nguo za white, lakini mwingine amevaa matabara.
Yes. Yes. Mm. Chap.
Mfalme akauliza, yule alipitia wapi?
Eh.
Je, alipata ruhusa kwa nani?
Oh yes.
Hapo ndiyo alisema akamatwe, atupanishwe na huko nje kwa mambwa, tondu kũu nĩ kwĩtharia na imaramari, aici na arogi na atunyani, kũu nĩkuo magate.
Yes. Yes. Waovu na wachawi huko ndiko watatupwa.
Mũndũ ũmwe nauga amen.
Amen.
Ũguo nĩguo ũthamaki wa Ngai ũhananĩtio na ũkerekerio.
Hivyo ndivyo ufalme wa mbinguni ulivyo na mfano wake.
Tayari hata sasa hivi kuna watu wamekuja kwa ibada, lakini Roho wa Mungu akikuja na tochi ya kuwamulika ndani ya mioyo yao, wamevaa matabara, hawajakata kauli ya kumtumikia Mungu, bado wako na mzaha kwa injili yake Mungu.
Yes. Mm-hmm. Yes. Yes. Eh. Oh yes. Yes. Yes.
Tumoja aseme amina.
Amina.
Roho wa Mungu anatafuta.
Yes.
Jinsi Roho wa Mungu akanipa ufunuo, akanipa ufunuo, na nikaona wale watu na ile namba nilifikisha watu mbinguni.
Mm-hmm. Yes.
Sema amina.
Amen.
Lakini wakati Mungu alikuwa anajitayarisha ama kulikuwa na ibada ya mbinguni, vile kila mtu basi atalipwa kwa matendo yake.
Mm-hmm. Yes.
Wengine faida yao ikisoma wanaonekana ni watu wazuri sana, lakini Mungu anasema ya kwamba no ni wega tondu ni utoretie, no riri
Mm-hmm. Vyema, kwa kuwa umeshinda,
no kuheo muoyo uria kwina ngoro ciakuire na igĩcakaya nĩ tondũ waku.
wewe utapewa uzima. Vile mioyo mingi ilikufa na kuomboleza kwa ajili yako.
Kando hiyo mavazi umevaa, kuna watu wamechaguliwa na Mungu tangu asili, walichaguliwa na Mungu.
Yes. Yes. Amen. Yes, na Mungu.
Roho wa Ngai no ende kũrutithania wĩra nao.
Roho wa Mungu anapenda kufanya kazi, anaweza kufanya kazi nao.
Wakati wanalala usingizi ya kujisahau, usingizi ya kung'orota kama wamelewa.
Yes. Yes.
Kuna watu wanakata mioyo, kuna watu wanakata roho, kuna watu wanakufa na wangeombewa na huyu ili wasurvive.
Oh yes. Yeah. Yes.
Hivyo wakati unalala na kung'orota, jua kuna watu wanazidi kupoteza mioyo yao.
Yes. Mm-hmm.
Kuna ajali zinazidi kufanyika, ajali zingezuiliwa.
Mm-hmm.
Kila mtu ameaminiwa yake, lakini nyinyi mnafikiria Ni manabii na mitume na wachungaji wameitwa na Mungu.
Amen. Yes. Oh yes.
Mwingine nikaona ya kwamba Mungu anasema no wega nĩ ũrakĩenda muoyo.
Vema, kwa kuwa unahitaji uzima.
Upande mwingine Mungu akamwambia, nataka nifungue masikio yako.
Yes. Amen.
Kukasikika sauti ya watoto wachanga wakilia kwa sauti ya uchungu.
Yes.
Mungu akamwambia, hawa walilia wakihitaji msaada wako, wakihitaji ombi lako, angalau amke saa 9 useme kwa jina lake Bwana.
Yes. Yes. Yes.
Nakumbuka wale watu wako hospitalini, na sasa malaika wa ukombozi, sasa malaika wa uponyaji, na akakomboe wale watoto.
Yes. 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 Amen.
Watoto walilia, na kwa sababu mama yake hajachaguliwa akajaribu kukanyonyesha, finally kalikufa akikaangalia.
Yes. Amen. Yes.
Ũndũ wa kũmakania nĩ ũyũ,
Jambo la kushangaza ni hili.
nĩwe wĩhokeirwo muoyo ũcio.
Umeaminiwa uzima huo.
Nĩ ngoro cigana ikuĩte Ngai acineanĩte moko-inĩ maku?
Ni roho ngapi zimekufa? Mungu amezipeana mikononi mwako.
Kwĩigua tarĩ atĩa?
Kujisikia ni namna gani?
Kũgwatĩria tarĩ atĩa?
Kuashia ni namna gani?
Wakati unakula, kazi yako ni kushiba na kung'orota.
Yes. Hey.
Kuna watu wanahitaji ombi lako,
Yes.
na wewe umejisahau.
Yes.
Wakati unalala unang'orota mpaka asubuhi unapata ya kwamba marotero makinyĩte gũkũ.
Yes. Maoteo amefika huku kwenye shavu.
Kĩrĩro kĩiguĩkire itũũra rĩa Roma.
Kilio kikasikika mji wa Roma.
Rakeli akĩrĩrĩra ciana ciake.
Raheli akiwalilia wanawe.
Watu walijaribu kumwambia pole, tulia mami, lakini maandiko inasema ni uchungu ambao haungezuilika, akililia watoto wake.
Hey. Yes. Mtoto wake.
Kuna watu Roho wa Mungu anawatafuta arutithania wĩra nao, no makĩrĩrĩria kwĩrigwo na gũtũra mũtũrĩre wa ndũrĩrĩ.
Yes. Afanye kazi na wao. Lakini wanazidi kutojielewa na wanaishi maisha ya kawaida.
Mũndũ ũmwe nĩauga amen.
Mtu mmoja aseme amina.
Mwingine amechaguliwa na Mungu
Yes.
eigue.
Ajisikie.
Wakati mwingine asikia kwamba kuna upepo unamwambia omba kwa ajili ya ajali, maana upepo huzungumza.
Amen. Yes.
Roho wa Mungu huzungumza kwa njia mingi.
Amen.
Upepo tu unapita kwa masikio yake, sauti inamwambia omba kwa sababu ya ajali.
Yes. Oh yes.
Mama alikuwa anakatakata mboga, lakini kwanza anaachana na mboga, akaigua muiguire mwega, akauga, Baba, kwa jina la Yesu, kila ajali iliyopangwa na ipangua na kuiteketeza katika jina lake Bwana.
Yes. Anajisikia vizuri. Yes. Yes. Kwa jina la Yesu. Amen.
Wakati anaomba, kuna watu wawili wataokoka na wangekufa watoto wao waachwe wakiwa watoto yatima.
Yes. Amen. Yes. Yatima.
Walio mochari wakiuliza kwamba mami watu tigati,
Timama, umetuacha namna gani?
lakini wewe tu ni mayai boilo, mayai karanga.
Yes.
Turathimwo nĩ Jesu.
Tubarikiwe na Yesu.
Roho wa Ngai aretha andũ angĩrutithania wĩra nao.
Roho wa Mungu anatafuta watu watakaofanya kazi pamoja.
Roho wa Ngai akaga.
Roho wa Mungu anakosa.
Wale watu wanaweza akanenea ili neno litimie.
Yes.
Mimi kama Mungu hakuna neno nitalifanya ama nitalizungumza kama sijajulisha kwa manabii.
Yes. Amen.
Wale wakujulishwa, nchi ya Kenya iko karibu kuvamiwa, kuna majangili wanataka kuingia, terrorist waingie Kenya.
Ehe.
Wale wakujulishwa angalau siku mbili wakae wakiwa randa, waombe na wafunge kwa sababu ya nchi yao.
Oh yes. Yes.
Wao wako wapi? Na wanakimbizana tu na design,
Yes.
wanataka tu wakae vizuri. Mungu anasema ya kwamba kabla nifanye jambo, maandiko inasema ya kwamba Mungu anataka kwenda kumaliza Sodom na Gomora.
Yes. Yes.
Alipofika Mungu akasema hapana, sasa nitamalizaje Sodom na Gomora na hapa niko na rafiki yangu, si atakuja kunidharau, si ataniuliza kwa nini.
Sijamjulisha. Yes.
Sasa Mungu akarudi nyuma akasema, Ibrahimu ukuja, kuna kitu nafikiria, nataka niteketeze mji wa Sodom na Gomora kwa sababu ya hii na hii na hii.
Yes. Yes. Mji wa Sodoma. Amen. Yes.
Ibrahimu akamwambia Mungu, tulia baba, tulia, najua hasi, tulia, si unipe dakika 5 niingie ndani ya mji nione kama kuna watu watano wale wanakugojea, wale wanakuabudu.
Amen. Yes. Hey. Amen.
Mungu akasema wakipatikana watano nitaokoa mji.
Yes. Amen.
Ibrahimu, maandiko inasema akazunguka akatafuta angalau watu 10 wa mcha Mungu, lakini walikosekana.
Yes. Yes.
Sodom na Gomora
Yes.
kulikosekana mioyo ya watu watano,
Oh yes.
mioyo wafanye mji
Ya watu watano.
Amen. Uokolewe.
Uokolewe. Finally akasema ya kwamba si hata Mungu, si hata basi nipate wanne.
Yes.
Mungu hebu imagine Mungu anagojea Ibrahimu. Wewe enda, Mungu anagojea. Kama kutapatikana wanne watano, hasira yake iweke chini.
Yes.
Na wakati huo Mungu ako na kibiriti.
Yes.
Anasema warai kama watakosekana nĩgũkũnunga nyama gũkũ.
Kutanuka nyama huku.
Walipokosekana, Mungu aliambia Ibrahimu, wewe Ibrahimu, hata kama ni rafiki yangu, tafadhali kaa kando.
Yes. Yes. Oh yes.
Ibrahimu kaa kando. Maandiko inasema kwamba Ibrahimu akasimama juu ya mlima, akaona mji ukiteketea.
Yes. Ukiteketea.
Sauti ya watoto ikasikika, ya wamama wale walikuwa na mimba Sodoma na Gomora ikateketezwa kwa sababu ya kukosa watu watano.
Yes. Amen. Kabisa. Oh yes.
Kwa nini wewe Mungu anakutafuta na hakuoni? Roho wa Mungu atakutafuta mpaka lini? Bara na ngũĩ ciumaga kũ thĩinĩ wanyu?
Vita vyatoka wapi ndani yenu?
Kĩeha gĩakwa nĩ kĩmwe.
Huzuni yangu ni moja.
Masiku yale yanakuja, kutapatikana Samueli, kutapatikana Samueli, kutapatikana Daudi, kijana aliyechaguliwa na Mungu akiwa mdogo.
Yes. Oh yes.
Kutapatikana kweli. Maana Roho wa Mungu usiku mzima anasema, asubuhi anasema kwamba nimezunguka lakini nimekosa. Maana Roho wa Mungu hawezi akakwenda Kenyatta kama hana mioyo ya wale watu wametumia.
Yes. Amen.
Na ndiposa wale watu wameomba vizuri, wamejisikia vizuri, anapolala Roho wa Bwana anafanya nini?
Yes. Amen.
Anashuka, anachukua uhai wake ama roho wake, anakwenda nayo Kenyatta.
Yes. Yes. Kuifanyisha kazi.
Yule mtu anasema kwamba usiku niliota nikiombea watu Kenyatta wanapona.
Yes. Nikiombea watu. Yes.
Usiku niliota nikifanya watu deliverance.
Oh yes.
Toka kwa jina la Yesu.
Yes.
Roho wake ni ũhũthĩkire,
Roho wake ulitumika.
lakini yako inatumika na wachawi. Unapolala roho yako inatumika na wale watu wanaitwa raitirana. Roho yako inatumika na waganga. Badala roho yako itumike na roho wa Mungu. Roho wa Mungu akuchukue.
Oh yes.
Useme ya kwamba by the way nimeota nikiombea watu.
Yes.
Nimeota nikiombea kiwete ametembea.
Yes.
Useme ya kwamba ni kweli. Nimeota nikiombea hata wazungu wanaanguka, nimewafanya total deliverance.
Ukombozi.
Ya kina nani roho wa Mungu anatafuta?
Yes.
Na bado tuko ndani ya makanisa. Bado tunakwenda mbinguni.
Oh yes.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Kwa nini umechotwa na dunia?
Ehe.
Ya mwisho uliota ndoto ya maana lini? Uliota ndoto ya maana lini? Kazi yako ni kuota tu ukipaa kama ndege. Kuota tu ukiwa umekimbizwa na chameleon, ukiwa unakulishwa nyama bichi, ukiwa umetupwa na umeolewa, ukiwa umekufa na uko uhai.
Ehe. Uko hai
Na tunakwenda mbinguni.
kabisa.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Ni wega rĩmwe kwĩigua.
Ni vyema wakati mwingine kujisikia.
Nĩ wega rĩmwe kũhoya tũgwatĩirie.
Wakati mwingine uzingatie kwa maombi.
Na nĩ wega rĩmwe kwĩrekereria Ngai.
Wakati mwingine ukajiachilie kwa Mungu.
Roho wa Ngai agatungata maroho maitũ.
Roho wa Mungu anatumikia maroho zetu.
Tũrathimwo nĩ Jesu.
Amen.
Na ndipo tunapata kwamba kumejaa manabii wa uongo.
Yes.
Maana watu wanataka shortcut. Lakini watu wangejisikia vizuri, korwo andũ no meigue no matungatwo
Yes. Watu wangejisikia waweza tuhudumiwa na Roho wa Mungu.
nĩ roho wa Ngai. Hata kabla haujaolewa sio lazima utafute nabii. Nĩ wega rĩmwe kwĩigua.
Yes. Kama wakati mwingine kuwa umejisikia.
Rĩera rĩragũtungata atĩa?
Hewa inakuhudumia namna gani?
Kwa sababu kila wakati tunapatana na nibaia pizza na kuku. Je, mũndũ ũyũ nĩwe?
Huyu mtu kweli ndiye
Ũkarekia na ũkera roho wa Ngai ndungata.
unaachilia na unaambia Roho wa Bwana nihudumie.
Usikubali nijipate kwa majaribio.
Yes.
Usikubali nijipate kwa maisha ya kutumiwa.
Yes. Oh yes.
Rĩera rĩrauga atĩa?
Hewa inasema namna gani?
Ukiwa tumejisikia hivi, utasikia kwamba upepo unakuja. Roho wa Ngai ũkata rũhuho. Roho wa Ngai akaria thĩinĩ wa rũhuho rũu.
Roho wa Mungu ananena ndani ya upepo ule.
Na agakwĩra na nĩngũkũhe kĩmenyithia gĩa kũmenya mũndũ ũcio nũ.
Kwambia nitakutambulisha. Kujua yule mtu ni nani.
Tumoja aseme amina.
Amen.
Mungu na atusaidie sana.
Amen.
Mungu na atusaidie sana.
Amen.
Kuna watu wanazidi kupoteza maisha yao.
Yes.
Wangeokoka wafanyike manabii kama wangepata ombi la mtu kama wewe.
Amen. Yes. Amen.
Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
Kuna watu wengi sana wangeokolewa na Mungu badala wakufe kwa ajali.
Yes.
Sasa hebu angalia, karibu every week Kenya kuna ajali ya magari ya shule.
Amen. Oh yes.
Every week kuna ajali ya watoto wa shule. Damu ya watu wa Mungu imekuwa inamwagika kama ya mbwa.
Kila siku.
Premature death inazidi kuongezeka. Hii wiki hata nimesikia jamaa mwingine anaitwa sijui ya Gabriel Chira, pia naye amekufa kwa ajali. Jamaa aliyejulikana kwa mitandao mzima. Watu wakajaribu kumshauri, wacha pombe, wacha ulevi, lakini anasema ya kwamba naitwa Brian Chira, anasoea hiyo. Kijana mdogo ako na miaka sijui 20 something, anatoka kwa bar saa 8 ya usiku, bar akiwa amekunywa, ameleta furugu, amesumbua, kuenda kuvuka kwa barabara.
Ehe. Yes.
Ni wakati dereva wa lori na yeye ameongezea mafuta. Sasa nchi inaomboleza, kijana mdogo sana. Sema amina.
Amen.
Lakini labda hiyo ikazuiliwa, labda ikazuilika kwa maombi ya mtu aliyeokoka.
Yes. Oh yes.
Mungu amuite. Kuna watu wanaamushwa na Mungu mpaka usiku. Kuna watu wanaamushwa na Roho wa Mungu hata kama wamechoka.
Amen. Yes.
Nasikia malaika, malaika anamuita, sauti inakuja kama upepo.
Oh yes. Yes.
Omba kwa sababu ya ajali ya moto.
Oh yes.
Na sauti ya Mungu huwa hairudii. Mungu anaongeaga mara moja na anaondoka.
Yes.
Wengine wanaamushwa na mkojo. Nasikia nataka kwenda, aina sumsumbua, lakini hata akienda anapata ya kwamba hata haikuwa.
Yes.
Lakini kabla arudi kwa kitanda upepo inakuja.
Yes.
Kiupepo kinamwambia omba kwa sababu ya ajali ya moto.
Oh yes.
Omba kwa sababu ya kwamba kuna nyumba itaanguka. Yule mtu tu anapiga magoti anasema ya kwamba Ngai nĩndagũthaitha ta ũrĩa ũtũire muoyo.
Bwana anakusihi kama vile uishivyo.
Wao watakumbukwa na nani? Na kwa kanisa kumejaa wanafiki.
Kabisa.
Wanangojea ibada imalizike waambiwe shalom. Roho Mungu anakuja usiku anataka roho yako afanye kazi nayo.
Yes. Oh yes.
Anapata wewe na ndũrĩ gũkũ. Ah, wewe rĩ. Wewe ndũrĩ kũu.
Wewe hauko hapo.
Kabla ulale umekuwa na unajisi, mawazo yako imekuwa chafu, macho yako imekuwa chafu. Roho Mungu anatamani sana akuhudumia, kuambia omba kwa sababu kuna kansa itakuwa kwenyu, uombe. Lakini sasa Roho Mungu anaongelesha nani? Roho Mungu anataka akuambie uombe kwa sababu ya kwenyu kuna jambo itatokea.
Yes.
Lakini wewe ni nani ukiwa umekula ugali ya kafagara? Tunaishi maisha ya kujisahau, muturire wa kwirigwo.
Kabisa. Maisha ya kutojielewa.
Tai wanajua wakati wa kurejea nyumbani.
Yes.
Lakini watu wa Mungu hawajui wakati wa kurejea.
Nyakati za Bwana.
Mũndũ ũmwe auga amen. Roho wa Ngai ena maithori
Roho wa Bwana na machozi.
akĩrĩrĩra ngoro iria
Analilia zile roho.
tondu aracietha.
Kwa anazitafuta.
Juzi Mungu alinipea ufunuo. Nikupita tu nilikuwa napita mahali, lakini akaniambia simama.
Yes.
Hapo nilisimama nikasikia sauti ya watu wengi sana wanalia wakiwa jangwani, wanakonda kiroho, wanakonda kimwili, wanabaki mifupa wakisema Mungu tukumbuke.
Yes. Kabisa.
Finally wanaanguka tu kama ngamia na wanakufa.
Anguka.
Ni magite mumarũmbũiya.
Wamekosa watu wa kuwashughulikia.
Hau unafikiria kwako kukiwa na amani ni ndoa zote ziko na amani? Unafikiria kwako ukihagiwa na uitwe bebi ni watu wote wanahagiwa na wanaitwa hivyo?
Hapana.
Wewe unafikiria kwako ukikula na ukishiba ni watu wote wamekula wameshiba? Wewe unafikiria ukilala na ujifunike hata na neti usikuliwe na ubu ni watu wote wamelala salama? Ukipata amani hiyo ni ya kwako.
Oh yes.
Basi wale wako na amani waombee wale hawana amani.
Amani.
Wale wako na afya wakumbuka wale hawana afya.
Hawana yes.
Lakini uko na afya lakini hata haisaidii Mungu. Hausaidii Mungu. Ya mwisho uliombea wale wako Kenyatta lini? Ama wewe ni special ndiposa hujawekwa chuma? Hata kusema Mungu kwa sababu siwezi nikafika, naomba tu wale wamelazwa pale Kenyatta, Mama Lucy Medical na kwingine, Ngai maiguĩre tha.
Bwana ukawarehemu.
Uga amen.
Sema amen.
Ngai akoya roho wakwa akanjĩra Samueli, kwĩ ngoro irarĩra, kwĩ ngoro cirarĩra ciĩ njera,
Mungu anachukua roho wangu ananiambia kuna roho wanalia wakiwa jela.
mohirwo matarĩ kĩhoto,
Walifungwa pasipo na sababu.
marĩraga makoria rĩu rĩ,
Sasa nauliza,
Ni watho ũrĩkũ wahũthĩkire
Ni sheria gani ilitumika?
ili nifungwe na niwekwe maisha hapa? Ukweli ndani ya moyo wangu najua sikutenda na sikufanya.
Yes.
Hata wameokoka wanajaribu kuabudu Mungu wakiwa ndani ya gereza. Walifungwa bila makosa, walipata wakili na jaji akiwa na kisirani, akiwa tu amekosana na mke wake, akamwangalia hivyo kwa sababu ya kwamba yule labda kijana hana meno, akamfunga miaka 8 na akaandika pale bila faini. Yule mtu anateseka, anasema sasa nafanya nini hapa? Na Mungu uko sure sikufanya. Watu kama hawa wanataka kukumbukwa. Ngai amethere kĩhoto kĩao,
Bwana watafutie haki yao.
Ngai amaiguĩre tha.
Bwana warehemu.
Anasema nilikuja kwenyu, lakini nilipokuwa nimefungwa ndani ya gereza sikuona mtu hata wa kuniletea tishu ya 20 bob. Mimi Mungu nikawekwa ndani ya gereza, hata sabuni ya kuoga, kwa sababu nakuliwa na chawa. Na Wakristiano ni kuhubiri tu akisema tuende mbinguni. Wakati mwingine nasema ya kwamba nilikuwa masikini, sikuona mtu akunipatia shati iliyomkataa. Niliraukiwa nikapata mpaka pneumonia, lakini sikuona watu wa kunishughulikia. Nilikuwa na njaa, sikuona mtu wa kunipa hata kikombe ya maji. Watu wanasema wameokoka, lakini ndani yao hakuna utu, hakuna umungu ndani yao. Ya mwisho umefikiria lini ukaangalia wale watu wako ndani ya gereza? Ni lini umefikiria ukumbuke watoto walioachwa na wazazi wao? Wale wanalia usiku na mchana wanauliza, Ngai nĩkĩ twekire ili tuachwe tukiwa yatima? Lakini wewe ukikula ukishiba unafikiria wote wameshiba. Na tunasema tumeitwa na Mungu, tuko hapa, ibada imalizike twende nyumbani. Yesu mararĩra makĩenda kĩhoto, Yesu mararĩra makĩenda mũndũ wa kũmateithia. Kwa nini Wakristiano tumejisahau? Kwa nini tumejisahau? Kwa nini tumejisahau? Kwa nini tumesahau na ile kazi kubwa Mungu ametupatia? Mtu kwa barabara hata akikuomba 50, hata 20 bob, utamuita wazimu na umwambia kuondokee. Na haujui amelala njaa siku 4. Anahitaji hiyo kidogo apate keki ya kula aendelee kusurvive. Kesho ni ya Mungu, Mungu atakuja. Lakini kwako ukishiba ni sawa, watu wote wako na amani. Roho wa Ngai aihũrĩte ruo na maithori nĩ tondũ wa andũ arĩa ehokeire wĩra wake wamekaa maisha ya kujisahau. Mwaka unaelekea kuisha kama hujajisaidia mtu, hakuna mtu umesaidia. Na tunaenda mbinguni, tunakwenda mbinguni. Wewe kazi yako hata ukiwa na maguo imekuwa dogo ama kubwa, ni utafuta tu mtu wa mali mali. Hawezi ukasaidia watu wasaidike. Utafuta tu mtu wa mali mali ya kuongezeka rai ingine ili umpatie hizo viatu zimekukataa. Wakati mwingine mnataka hata kuuza, mnauza mpaka nywele zenyu. Mtu anafunga dread lakini anafunga ili siku moja auze. Wanauza mpaka nywele zimetoka kwa mwili wao. Rĩrĩa ndarĩ kũmũtiga na kũnũmbũiya, hata nilipokuwa ndani ya hospitali, sikuona mtu wa kupitia kusema ya kwamba hata kama mimi sio pastor, wacha tuombe angalau wapatie wale watu tumaini ya kwamba siku ya kesho ni nzuri kuliko leo. Hiyo najua umeisikilia hapa ya kwamba kuna watu wanapaswa kuangaliwa hospitalini, wale watu wamefungwa hawana watu wao, wewe ndio unapaswa kuwa mtu wao. Wale wamebaki masikini wanahitaji msaada wako. Lakini wewe ukikula na ukunye na ujiangalia kwa picha uone uko smart, unasema wacha maisha na iendelee. Yesu nao merirĩirie kĩhoto, Yesu nao mararĩrĩra Ngai. Na huyo mama anaambia Mungu, uniponye kwa sababu sina mme. Mungu sikubali nikufe, niache watoto wangu. Watoto wanaangalia mama yao akiwa amelala kwa kitanda, anasema huyu akikufa hata sisi tunakufa.
Huyo mama amefukuzwa hospitalini. Nahitaji maombi ya mtu mmoja, anaweza kaamka saa 9 aambie Mungu, kwa sababu ya rehema zako, mimi niko na afya, mimi sina chuma kwa mwili.
Oh yes.
Kumbuka huyo anayehitaji msaada wako.
Jesus.
Mungu angetaka sana kufanya kazi, Mungu angetaka sana kuponya watu, lakini Mungu huwa haingilii kazi ya wenyewe.
Oh yes.
Anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata.
Amen.
Usipoomba Mungu hawezi akajibu maombi. Wewe unakumbukaga tu kujiombea na kukuombea mtu wenyu unaposikia yeye ni mgonjwa. Angalia, serikali inasema kansa inaua watu 18,000 kwa kila siku, wanapoteza maisha yao kwa sababu ya kansa. Barabara tumejengewa na serikali imekuwa kama visiagi, inaua kuua, kwa sababu watu wa Mungu wamejisahau, wanakaa kama watu wa mataifa. Wao ni kukula na kukunywa bila kutamani Roho wa Mungu afanye kazi na wao. Nĩ ruo rũhana atĩa rĩrĩa ũgakinya matu-inĩ Ngai akwĩre, hawa watoto unawaona wakiwa 10 walikufa wakati ulijisahau, wakati ulilala tu bila kujijua, walikufa maana hawakupata ombi kutoka kwako. Hĩndĩ ĩyo ũkera Ngai atĩa? Utakapoona maisha yako yamenawiri kama vile unataka, lakini Mungu akuambie nĩ kũrĩ na thakame ĩrarĩra tĩri-inĩ ta ya Abili, na ilimwagika ulipojisahau, na we Mungu amekuchagua ili uwe msaada kwa watu wengine. Vita tunayopigana sio ya mwili na nyama, ila ni ya maroho na nguvu za ulimwengu wa giza. Je, na wale wamerogwa? Je, na wale wamefungwa? Je, na wale wako na magonjwa ya kiuchawi watakombolewa na nani? Kama watu wa Mungu, hata usiku mkilala hamuombi, we unaombeaga tu watoto wako, lakini wengine hawakumbuki. Ukumbuki kuna mama analia mpaka anataka kujiua, maana miaka 5 ametafuta mtoto hajapata. Lakini wako kwa sababu ya kwamba ni wewe mpaka umefunga, hautaki wengine, unafikiria kupata mtoto ni jambo la kawaida.
Amen.
Nĩngũtĩĩa Ngai wa igũrũ mũno
Naheshimu Mungu wa mbinguni zaidi kwa ajili ya siku ya leo.
nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ tiga nĩ wendo wa Ngai
Kwani ingekuwa ni upendo wa Bwana hatungekuwa mahali hapa.
tũtingĩrĩ haha. Tũrathimwo nĩ Jesu.
Tubarikiwe na Yesu.
Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩndona twĩna ageni.
Siku ya leo naona tuna wageni.
Kama wewe ni mgeni simama tu, unipungie kwa mkono. Kama wewe ni mgeni, mara yako ya kwanza kuwa nasi.
Amen.
Kama wewe ni mgeni, tuwapigie makofi mazuri.
Hallelujah.
Oh yes.
Kama wewe ni mgeni, haya punga mkono wako.
Hallelujah.
Kama wewe ni mgeni, tupungie mkono.
Oh yes.
Asanti. Bwana wabariki sana.
Amen.
Nĩndamũkaribisha mũno thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya Ngai.
Nimewakaribisha sana katika nyumba ya Bwana.
Na nĩnjũĩ mũtinoka kuona Samueli, mũtinoka kuona kanitha ũrĩa ũhana,
Na najua mjakuja kuona Samueli. Hamjakuja kuona kanisa jinsi ilivyo.
no mũkire gũcaria Ngai.
Lakini mmekuja kutafuta Mungu.
Ngai ũcio mũkire gwetha,
Huyo Mungu mlikuja kutafuta,
Amen.
mũromuona
Yes.
mnamuona na muende
na mũinũke nake.
Amina.
naye.
Inyuĩ mũkire tondũ nĩ mũtete ndigiri cianyu,
Nyinyi ambao mliopoteza punda wenu,
Yeah.
nĩ mũcemanĩtie na Samueli,
mmekutana na Samueli.
Amina.
nĩ ekũmwĩrĩra kũrĩa ndigiri cianyu irĩ,
Yeah.
Atawaambia mahali punda walipo
na nĩ ekũmũnengera kĩrĩa athĩtwo nĩ Ngai.
na atawapatia kile ambacho wamepewa na Mungu.
Amen.
Ngai amũhonie mũno.
Mungu awaponye.
Na ona mwathiĩ kwanyu,
Yeah.
Hata mkienda kwenu,
mũthiĩ mũmageithie, nĩ twendete ageni.
mwende mkawasalimie, na
Amen.
Na ona hĩndĩ ĩngĩ mwĩ karibu sana,
tunapenda wageni. Hata siku nyingine mmekaribishwa sana.
Amina.
tuwapigie makofi mazuri.
Oh, hallelujah.
Yes. Amen.
Ikarai thĩ, Ngai amwĩke wega.
Na mkaketi, Mungu atende mema.
Amen.
Tũrathimwo nĩ Jesu.
Amina.
Tubarikiwe na Yesu.
Haha Ngai akoragwo atũhete power and authority.
And authority.
Amen.
Amen.
Power,
And authority.
And authority.
power and authority.
Amen.
Hallelujah.
Na kĩrĩa tuohoraga gũkũ thĩ
Kile tunachofungulisha hapa ulimwenguni,
Yeah.
ona igũrũ nĩ kĩohe.
hata mbinguni kimefunguliwa.
Amina.
Tumoja aseme amina.
Amen.
Amina.
Hii ilifanyika kwa nabii mmoja aliyekuwa kijana.
Yes.
Na katika yule mji Mungu anamtuma kumekuwa na nabii mzee, nabii aliyezoea Mungu, nabii aliyezoea anointing, aliyebarikiwa, Akazoea Mungu mpaka Mungu akamuacha.
Yes.
Ikawa sasa Mungu hamutumii tena. Mungu akatuma nabii kutoka mbali aende Betheli.
Kijana. Yes.
Mungu akaambia nabii, utakapokwenda hata usiongee na mtu, utakapokwenda nenda ulaani hiyo madhabahu imejengwa na nitaibomoa.
Yes. Yes. Yes.
Usirudi kwa ile njia ambayo ulikuwa umepitia.
Yes.
Ya pili, usikule wala usikunywe maji.
Yes. Usile. Yes.
Nabii ni kijana, hey, anointing inawaka moto.
Mm.
Alipofika akapata mfalme amekaa karibu na ile madhabahu.
Yes.
Nabii kijana akasema, Baba wa mbinguni anasema hivi, hii madhabahu leo nitaibomoa, maana mtoto atazaliwa atakaye kuwa madhabahu ya Mungu.
Mm. Ehe. Yes.
Aliponyoshea madhabahu mkono, kidole, na ilikuwa imejengwa na mawe, maandiko inasema ya kwamba madhabahu yote ikaboromoka
Yes. Kakauka.
Yes.
na ikawa jivu.
Kabisa.
Mfalme akasema, he, mkamatani. Alipoinua mkono, maandiko inasema mkono ukakauka, ukawa kiwete, ukawa umevunjika.
Ukakauka. Mm. Yes.
Huyu mfalme akaambia kijana, sasa nimeamini Mungu wako ni wa kweli,
Mhm.
Yes.
si uniombee mkono urudi.
Niombee. Mm.
Akaombewa na nabii kijana mkono.
Ukarudi.
Ukarudi sawa.
Vijana wa yule mfalme ama vijana wa yule nabii mzee,
Wa ule nabii.
Yes, ukaenda.
vile walijionea hawajaiona, wakaenda kuambia baba yake, unasemaga ni wewe, kuja uone kijana ananyoshea madhabahu ya mawe, kidole inabomoka.
Mm. Mm. Inabomoka.
Promoka.
Ah.
Na tumesikia maandiko inasema ya kwamba huyu kijana, ukumbuke kwamba Mungu alimwambia asiongee na mtu yeyote,
Yes. Yes.
asiongee na mtu.
Yeyote.
Awaye yote.
Wakati aliponya mkono ya mfalme, mfalme akamwambia sasa, si hata upitie kwangu kunywa yogurt.
Yes. Mm.
Kijana akaropokwa akasema, Mungu alinionya.
Mungu aliniambia. Mm.
Alipokuwa akiambia mfalme, vijana wa yule kuhani mzee wakasikia kuna siri.
Yes. Yes.
Aha.
Mm.
Wakaenda wakaambia baba, iko na nabii amefanya makuu, na anasema Mungu alimuonya asirudie kwa ile njia na
Yes. Yes.
Aliyokujia.
asikule na asikunywe.
Mm.
Nabii mzee akasema, nitandikieni punda.
Mm.
Akafikia nabii yule kijana, kamwambia nabii, simama, nimetumwa na Mungu, simame.
Yes.
Si wewe ni yule nabii kijana aliyekuwa ametumwa Betheli? Ni mimi.
Mm.
Sasa malaika wa Mungu amenituma akaniambia, niambie umefanya kazi mzuri sana, turudi ukule na ukunywe.
Yes.
Tena akarudia akasema, wewe aliniambia nisikule.
Oh yes.
Nisinywe.
Huyu nabii mzee akamdanganya akamwambia, malaika wa Bwana amekupa ruhusa na ameniambia turudi na wewe ukule.
Ameni. Mhm. Kule na unywe.
Sema amina.
Amen.
Unajua hii inaiongea kwa nini?
Uh-huh.
Kuna point nataka ushike.
Yes.
Kanua kendagia ngingo.
That is true.
Kinywa kinauza shingo.
Kanua kendagia ke?
Nauza shingo.
Gigo.
Watu wengi wamejiharibia kwa sababu ndorekie.
Ya kinywa.
Kinywa ya kinywa.
Ya
Kwa sababu ya nini?
kinywa.
Kinywa.
Huyu nabii mzee na anajua sauti ya Mungu iliondoka kwake, akahakikisha amemdanganya mpaka
Yes.
Aha.
ameingia box.
Kabisa.
When?
Kai! Waliporudi, na anajua vizuri anamdanganya.
Mm. Yes.
Unapoona umesimama vizuri, umenawiri, kuna watu wanakosa usingizi wakiuliza utandondoka lini.
Kabisa. Utashuka lini?
That is true.
Ako kanywele umetengeneza na hiyo amani uko nayo ya kwako.
Yes.
Kuna watu wanakuliwa na wivu kama kukuliwa na kuguni.
Yes. Kabisa.
Wanaulizaka utakufa lini.
Eh.
Ilo shuke guthekio ti kwendwo.
Kuchekeshwa si kupendwa.
Uthekio ti kwendwo. Kuchekeshwa sio kupendwa.
Walipokuwa na anajua vizuri amemdanganya, akampikia labda mpaka mayai ya wale kuku wameolewa ya kienyeji.
Yes. Kabisa.
Alipokula, sikia na uniangalie, alipomaliza kukula,
Yes.
na kuna kitu kile nataka tukiangalia kwa umakini sana.
Mm-hmm.
Huyu kijana ni nabii wa Mungu kweli, lakini anapaswa kupelekana na sauti ya Mungu.
Yes. Ya Mungu, ya.
Huyu nabii ni ameleta ujumbe, Mungu amesema ukule.
Yes. Eh.
Lakini kwa nabii kijana hajasikia sauti ya Mungu ikimwambia sasa kula.
Kimwambia kula. Eh.
Kuna malaika wanajifananisha na malaika wa nuru
Wa Mungu.
Kweli.
na ni mapepo.
Kabisa.
Hakutaka kusema ni Mungu amekuambia nikule, na si ni yeye aliniambia nisikule, hivyo hafai kunitumania, anapaswa yeye
Yeye mwenyewe.
Aniambie. Anijulishe.
anizungumzie.
Yes.
Kijana alipokula, maandiko inasema ya kwamba immediately, na Mungu anaona tu. Hey, Mungu aliangalia kijana alipokula na akakunywa, sauti ya Mungu ikatoka kwa kijana
Yes. Kaingia kwa mzee.
ikahamia kwa mzee, na masikio yake yamekaa sana bila kusikia sauti ya Mungu, maana aliachwa kitambo na Mungu.
Yes. Yes.
Sasa huyu aliyehegesha huyu kijana akaingia ndani ya roho, akaanza kutabiria kijana, akamwambia, sikia anavyosema Bwana, kwa sababu umepuuza sauti yangu na umekosa kunisikia, nilikuonya na haukusikia, utakufa kifo ya madharau na hata hautazikwa pamoja na baba zako.
Yes. Yeah. Kabisa. Bwana wa majeshi. Yeah. Yes. Yeah. Yes. Ehe. Oh yes.
Kijana aliyekuwa akizungumziwa na Mungu, sasa Mungu anasema atakufa.
Ameachwa.
Kijana aliyekuwa macho ya taifa anaambiwa atakufa kwa sababu ya kujiongoza.
Yes.
Kwa sababu
Ya kujiongoza.
Jiongoza.
huyu nabii mzee akamwambia, na utafanya kwangu kulaaniwe, teka atiriri, tainuka.
Hebu ondoka uende.
Oi, nabii kijana akona huzuni akisema, riu mari Ngai, Ngai wanjĩka ũguo, ti Ngai,
Yes. Si Mungu.
ti Ngai, ĩra ũcio ũngĩ ti Ngai, ndũmwĩre ti Ngai.
Sio Mungu alikutenda haya. Sio Mungu.
Tigai.
Kijana alianza kuhuzunika, maana anajua Ngai ndaragia te bũrũri wa nduma.
Yes. Mungu aneni kama akiwa kwenye giza.
Akiwa tu anapita polepole, maandiko inasema ya kwamba simba hakujulikana ametoka wapi.
Yes. Tokea wapi?
Simba akakuja na hasira nyingi, akamrarua yule kijana.
Kamrarua. Yes.
Hakumuua, hakumkula wala hakukunywa damu yake, alihakikisha amemuua.
Amekufa
Alafu simba akalala karibu na maiti yake.
hapo na maiti.
Wale watu waliosikia kijana akitabiri sasa wanapita hapo wakienda soko, wanaona mwili wa ule alikuwa nabii.
Yes. Nabii.
Anatabiri.
Akasema haya, mwanake ule kule, na vile alitumiwa na Mungu kubomoa madhabahu, na vile alitumiwa na Mungu kubomoa.
Madhabahu.
Madhabahu.
Yule nabii mzee aliposikia nabii kijana amekufa, hey, kwa mundu area yake aranyita.
Yes. Kuna mtu laini yake inashika.
Hiyo maisha unayoishi, kuna watu wanaitamani sana, na wangekuwa na uwezo wangekuua na wakalia hiyo kiti.
Yes. Yes. Kabisa.
That is true.
Aliposikia nabii kijana amekufa, maandiko inasema kwamba akatandika punda yake, akaenda akabeba mwili wake, akaambia familia yake, sasa huyu maana amekataliwa baka na kaburi, kaburi ya baba zake, atazikwa kwa shamba yangu, na mimi nitakapokufa nizikwe pamoja na yeye.
Yes. Oh. Na kamadi. Yes. Yes.
Lakini alijua ile game amemchezea.
Alicheza.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Sio watu wote wanakuchekesha wakiwa ni wazuri.
Marafiki.
Oh yes.
Sio watu wote wanakuonyesha meno wakiwa na lengo ya huruma.
Anaokupenda.
Wengi wamejifanya malaika na wao ni kama simba, wao ni kama dubu, wanatafuta uhai wako, wanataka wahakikishe wamekuua.
Yes. Yes. Ndio. Kweli.
Na ngetiriha,
Na nikimalizia.
sio kukua tu kukuweka kwa kaburi. Sema amina.
Amina.
Wengi maisha yao wamejikamatisha kwa sababu ya mdomo.
Yes.
Kiroto githina nĩ gĩatũmire Jusufu amenwo nĩ andũ ao na makĩmwendia Misiri.
Amenwo nĩ andũ ao na makĩmwendia Misiri. Ti andũ othe meragwo kĩroto kĩrĩa ũrotete.
Kĩoneki kĩrĩa ti andũ othe meragwo kĩroto kĩrĩa ũrotete.
Ti andũ othe meragwo kĩoneki kĩrĩa ũrotete. Andũ amwe no magũtirie.
Pamoja na wale wananitazama wakiwa ng'ambo, wakiwa hapa Kenya, wako mbali,
Yes.
Yes.
wananitazama kwa runinga.
Yes.
Sio kila mtu unapaswa kuambia ndoto. Sio mtu yote unapaswa kuambia siri yako.
Ehe.
Huyo anayekuchekesha, unayefikiria ni rafiki, unayefikiria mmetoka kwa tumbo moja,
Yes.
That is true.
unayefikiria labda hata ni mzazi, huyo Mungu akufunulie.
Yes.
Amen.
Nasema hivi,
Amen.
sio watu wote wako kwa maisha yako wakiwa na lengo
Lengo.
That is true.
ya kufanya ufaulu.
Oh Jesus.
Ehe.
Hallelujah. Mm-hmm.
Sio watu wote wanakukumbatia
Yes.
Eh.
wako na maisha na lengo ya huruma kwako.
Oh my God.
Hapana.
Hata wengine
Aha.
kukukumbatia hivi
Yes.
Mm.
na wako na kisu, ni vile hawajawahi pata nafasi ya kukuua.
Ya kukuua.
God.
Sio watu wote umefungulia kwa anga yako wanakuwaza mawazo mazuri.
Yes. Mazuri.
My God.
Sio wote wanakuita darling, baby,
Mm-hmm.
honey na majina mengine wanakuwaza mawazo mazuri.
That is true.
Wengine wanakuonaga kama kipaka, wangepata nafasi
Mm.
Kweli.
wangekuua na wakuzike.
Na kumalize kabisa.
Aha.
My God.
Chunga sana
Aha.
wale umefungulia kwa mlango wa anga yako.
Holy Spirit.
Watu wengi wale wamevunjika mioyo, waliheartbreakiwa na wale watu walikuwa wapenzi.
Yes. Na watu. Kabisa.
Mm-hmm.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Mutulie trust 100 kwa 100. Sema amina.
Amen.
Amen.
Tuko mwezi, tunaelekea mwezi wa 4.
Mm.
Anza kuchunguza. Hata simu yako iende through wale umesave kwa phone book.
Oh yes.
Mm-hmm.
Ukikaa chini anza kutafakari wale wamekuzungukia kwa anga na maisha yako.
Yes.
Mm-hmm.
Utaona wengine hakuna faida wanaleta.
That is true.
Na aliyekukaribia sana, kikulacho kikuoni
Yes.
Kimo nguoni mwako.
mwako. Jihadhari sana.
That is true.
Wale wamemaliza viongozi,
Aha.
Mm.
manabii, matajiri na hata wafalme,
Kweli.
Yes.
Aha.
Aha.
ni watu wa karibu sana.
Karibu sana.
Mm.
Ukiambia Samson, wewe lalia mapaja tu, lakini hiyo
Ndio itakumaliza.
itakuteremsha kwa kaburi. Hangasikia akiwekwa vidole kwa masikio, akiitwa honey, darling.
Kwa masikio.
Hakuwa na usingizi, lakini akilala kwa mapanja
Alipata usingizi.
Eh.
anang'orota. Angeambiwa
Mm.
Kifo.
angetamani kurudi kwa tumbo ya mama yake, lakini ũũgĩ ndwambagia.
Hallelujah.
Hekima ianzi.
Ũũgĩ ndwĩkaga atĩa?
Hekima ianzi haitangulii.
Ndoabagia.
Mungu na awasaidie sana.
Amen.
The name of Jesus.
Amen.
Ujumbe wangu ni huu.
Yes.
Mungu anatamani sana akutumie,
Mm.
Oh yeah.
lakini kuna mtu aliyekataliwa na Mungu na niye anaitwa nabii mzee, ako na lengo ya kukuua
Yes.
Hallelujah.
na uwe maono yako.
Kweli.
Mm.
Oya guoko igũrũ uge kũroaga gũtuĩka ũguo thĩinĩ wakwa
Inua mkono useme isiwe hivyo
Kũroaga gũtuĩka ũguo
Gũtuĩka thĩinĩ
ndani yangu.
thĩinĩ wakwa.
wakwa.
na mĩbango ĩrĩa yothe mabangĩte.
Na mipango yote wanapanga.
Na mĩbango ĩrĩa yothe mabangĩte.
Weka mikono yote juu, sema back to the center.
To the sender.
Back to the sender.
Sema back to the center.
To the sender.
Back to the sender.
Back to the center.
To the sender.
Back to the sender.
In the mighty name of the Lord.
Name of Jesus.
In the name of Jesus.
Amen.
Tũranie kĩũria.
Eh.
Tuulizane swali.
Sasa kukufa kwa huyu kijana, makosa ya Mungu hapo ni gani?
Hakuna.
Amna.
Eh?
Hakuna.
Makosa ya Mungu hapo kuna makosa kweli?
Amna.
Hapana.
Ni nani alikosea?
Kijana, kutotii sauti ya Mungu.
Kwa sababu gani? Eh?
Ya kinywa.
Kutotii sauti ya Mungu.
Kukosa kutii sauti ya Mungu.
Ah.
Kweli.
Ya pili, sema amina.
Wasikiliza watu. Amen.
Amen.
Yes.
Mbeleni ni Mungu alimuongoza, lakini sasa anaongozwa na nani?
Na mtu
Anaongozwa na nabii, anamwambia we tiga kiria we anjira tuthie ukaria ona mũkimbo nĩ mũhĩu. Uga amen.
Amen.
sema amen.
Hii mambo yote aliyesababisha
Yes.
Mm.
ni mdomo wa huyu kijana.
That is
Maana nani alimuuliza kama uliambiwa usikule?
na
Ĩro ũcio ũngĩ nĩ waragia mũno.
Unaongea sana.
Tiga kũmwĩtigĩra, mwĩre nĩ waragia mũno.
nĩ waragia mũno.
Too much.
Mwĩre nĩ waragia mũno.
Nĩ
You speak too much.
Ongea sana.
waragia mũno.
Na hau nĩho ũthũkagĩria kĩ?
Hapo ndio unaharibia mambo.
Maũndũ maku.
Hau nĩho ũthũkagĩria kĩ?
Unaharibia mambo yako.
By the way, unajua ni vizuri tuulizane.
Yes.
Kuna mahali hata kwa maandiko kunaonekana akiulizwa, by the way, niulize, ulipotumwa uliambiwa ukule ama usikule?
Hakuna.
Mna.
Na hii mshene yote ni ya nini? Wakati mwingine kwa nini unatuambia ndoto yako na hatujakuuliza? Kwa nini unatupatia plani yako na hatujakuitisha?
Hatukuulizi.
Kwa nini unatuambia vile unafikiria na si hata hataki kujua? Ero
Hatutaki.
Mm.
shuke niwe wĩrĩaga we.
Nĩwe wĩrĩaga we.
Wewe ndio unajikula.
Sema amina.
Amen.
Niwe wĩkaga atĩa?
Wĩrĩaga.
Wewe kila wakati ukiwa na kampango
Mhm.
Unatuambia.
unaenda unaambia rafiki yako, alafu unajua ya kwamba, alafu na vile unamtrust,
Eh. Eh.
Imagine.
alafu unaona huyo rafiki yako ukimwambia unamwambiaga na mimi ngikaigua na mundu ngingamenya niwe
Asiambie mtu. Eh.
Pia nikisikia na mtu mwingine nitajua ni wewe.
nake nginya akehĩta maya Ngai.
Na yeye anajiapa pia.
Kauga.
Sasa huyu ni rafiki yako ama ni rafiki yangu, lakini ukumbuke pia yeye ako na rafiki yake.
Aha. Eh.
Shika huyo. Sasa mimi nimeambia huyu na nikafikiria hata ambia mtu mwingine, na ye, na huyu naye anaambia rafiki yake na anamwambia,
Yes, naye rafiki yake.
Asiambiane.
naye huyu ako na rafiki yake. Zinaendaga zikifanya nini?
Zikisambaza.
Sema amina. Hivyo kama huyu sio adui, rafiki ya huyu ni adui yako.
Aha. Eh. Kweli. Mhm.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Kama wakati huu tumekuwa tukijenga pale kanisa, baadhi ya uko makamono, wale watu
True.
Utashangaa sana.
wamekuwa wakitutisha, wakitusumbua, wakifanya mjengo usimame. Utastuka sana, maana ya kwamba imagine wachungaji wanashikana wanasema kwamba huyo kijana akikuja hapa anaokota washirika wote. Kuna mtu alinirekodia mahali walikuwa na kamkutano, wanaambia na kwamba Samuel yoka haha, mjitayarishe mwende nyumbani na moko inuka.
Kana matuike asha.
Alafu baka wanasema wenda gwete kiugo ndĩrauga, si wenda uulize na hapo anataka kutoka. Vile wachungaji wa hapo wamepiga duru.
Wamesikia.
Nduthi ũri itũra rĩu.
Enda uliza hiyo kijiji.
Mta.
Sasa wanasema watahakikisha hatutaingia pale.
Yes.
Mhm.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Na sisi tunawaambia
By fire,
Yes.
mjiape, na sisi tufanye nini?
by thunder. Tunaingia
Maana tunaingia by fire.
by thunder.
By fire.
Sasa hata mwingine nilisikia akiwaambia kwamba sasa tigo mwekorire tia mwanze kuenda kupimwa pressure.
Kabisa.
Maana Samueli akiingia inapanda. Sema amina.
Amen.
Amen.
Na itapanda.
Kabisa.
Hey, itapanda.
Itapanda.
Ũguo matũthigithĩte.
Hivyo wametusumbua.
Gatoingĩria mũtwe. Reke twĩke atĩa?
Tuingize kitu.
Salimia watu wawili waambie kitaeleweka.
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 Waambie kitaeleweka.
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 Nini?
Kama Mungu ametuita,
Kitaeleweka.
Yes.
kama Mungu ametuita, tunaingia pale kwa mugurumo mkubwa.
No jet fighting.
Eli Yusufu angejua, maana mdomo ndio itafanya achelewe kufikia hatima yake.
Mhm. Yes.
Eli Yusufu angejua mdomo ndio ingefanya ilifanya afanye nini.
Asingesema. Apelekwe jela
Apelekwe.
Hata kama finally alifika, lakini alifika akiwa amechelewa.
akiwa amechoka.
Alipoambia wazazi wake mutikambe kunyua ndubi ikarai thĩ, nimeota nyota wakininamia.
Nimeota inaninamia.
Mwambia no huyu ukuinamira tondu wi ndu.
Sisi mpaka wazazi.
Hiyo ndio ilikuwa mwanzo wa shinda yake.
Shida ya maisha yake.
Ĩro ũcio ngĩmenyerera kĩroto gĩaku.
Chunga kinywa chako.
Tunza haki yako.
Ngũmwĩre menyerera kĩroto gĩaku.
Chunga.
Tunza haki yako.
Menyerera kĩoneki gĩaku.
Menyera.
Tunza maono yako.
Thiri njega ya gũtoria.
Siri nzuri ya kushinda.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Nona wabanga gũthiĩ UK chairman,
Kipanga kwenda UK,
amba ũthiĩ.
nenda mwanzo.
Wakinya mũthenya ũyũ ũngĩ,
Ukishafika siku hii nyingine za kuandikia text katika wiki hii, naweza enda, naweza toka,
ambia kũmandĩkĩra message. By the way, wiki ĩno no njĩke atĩa? No nyumagare. Wakienda kukuroga wanapata tayari.
umo ndani.
Hallelujah.
Tayari wamechelewa.
Ah.
Iko siku niliitwa na Mungu akanituma Canada. Nikakuja hapa kwa kanisa nikawaambia waniachilie wiki 3 niende Canada. Hey. Maombi iliyopwa mpaka ndege isigurume. Maya Ngai thabarĩ ĩrĩa twamĩrega ngĩmenya, oh, okay. Sawa sawa. Nikamaliza miezi miwili, nikawaambia hiyo maneno hata Mungu aliniambia niachane na mambo ya Canada.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Wakati wanapiga makofi kwa sababu nimesema nimemalizana na mambo ya Canada.
Mhm.
Hii Monday naenda kumaliza mambo yote.
Process.
Process.
Sema amina.
Eh.
Sunday kuambia watulie na tuwe na amani. Ndiroria ingĩrĩkĩtie ibada tondũ ndege yakwa nĩ ya hwaĩ-inĩ.
Nauliza nitamaliza saa ngapi kwa kuwa ndege yangu ni ya jioni.
Nikaingia ndege, nikashomoka, nikagonga injili.
Yes.
Na Saturday usiku nikawapa, na Sunday nikasema Bwana asifiwe.
Yes. Hallelujah.
Matekumenya atĩ thiĩte na ngarĩkia mission.
Pasipo kujua nimeenda na nikamaliza mission.
Tũrathimwo nĩ Jesu.
Kamaliza. Amen.
Amen.
Njĩra njega ya gũtoria
Njia moja nzuri ya kushinda, kujua wale ambao unakaa
kũmenya nĩ a ũikaraga nao.
Eh.
na wao.
Ũmenye nĩ a ũikaraga kĩ,
Jua na kina nani unakaa nao.
nĩ a ũikaraga nao.
Oh yes.
Thengia gũkorwo atĩ andũ ti ũiru marĩ naguo hihi ndigathiĩ,
Zaidi ya kwamba hawakuwa na wivu nisiende.
no nĩ monaga. Ta rĩu ndĩmũrie by the way rĩ,
Hebu niwaulize hivi.
Ngai akĩenda rĩngĩ njoke Canada onokorwo nĩ mweri, no mũnjohore?
Mwathani, ndungata ya Ngai.
Mũtingĩenda thiĩ onokorwo nĩ mweri ũmwe, ndĩmũtigĩre atungatĩri, ndĩmũtigĩre pa Reverend Jack.
No twende.
Taigui sangi mareka nginya aca nginya atia. Sema amina. Na niĩ hena ũndũ ũmwe nderire Ngai,
Amen.
Na kuna kitu niliambia Mungu.
arogocwo Ngai.
Amen.
Amen.
Na by the way, nawapenda sana. Nimecancel safari za kuenda nje zaidi ya 6 kwa sababu yenyu. Maana wale wananiita wanataka waende wanitumie, sema amina, kama miezi mitatu.
Amen. Ai.
Uga ameni. Na ti ciana ciakwa.
Na si wanangu.
Uga ameni.
Amen.
Mĩeri ĩtatũ ĩĩ, ndĩmũhunjagĩrie ĩĩ, mũkũrwo deliverance ĩĩ, na ona ndamũtiga mũtigakorwo akwa ĩĩ.
Miezi 3. Hata nikiwacha mtakuwa wangu.
Uga ameni.
Amen.
Nĩ kaba rũrigi rwaku
Heri uzi wako kuliko nyororo ya wenyewe.
gũkĩra nyororo yene. Tũrathimwo nĩ Jesu.
Amen.
Amen.
Ũguo Ngai nĩegũtũmĩrĩria mũno,
Mungu atatulinda sana.
na nĩ ndamwĩrĩire nĩngatiga ndamũkinyia harĩ ithe witũ Ngai.
Na niliwaidia nitahakikisha nimewafikisha kwa baba yetu Mungu.
Ona guoka makũmbĩ, ngeithĩria andũ erĩ mere nĩ tũgũtoria.
Hata mkiona mawimbi, salimia watu wawili kwambie tutashinda.
Ngeithĩria andũ erĩ mere nĩ tũgũtoria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Tutashinda tu kwa jina la Yesu.
Ta mwĩre rĩngĩ na ũmenyerere kanua.
Na
Mwĩre rĩngĩ na ũmenyerere kanua. Mwĩre tondũ we nĩ waragia we. Ũmenyerere kĩ?